Ya tatu na ya nne huwa kuna sauti fulani naimbaga mimi, nguvu ya Mungu inashuka. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ndio maana anasema saa inakuja na saa ipo. Na mimi niseme saa imeshafika. Jioni ya leo Mungu atashuka kwenye madhabahu hii. Atamtafuta kila mtu, atatafuta mwabuduo halisi ndiye anayetafutwa na Mungu. Nami nakuombea jioni ya leo uwe wewe. Hata kama miaka yote uliabudu kiasara, acha tumuingizie na sisi shetani jioni ya leo hasara. Ikipigwa sifa moto mahali hapa, hatukati mili tu, tunakata na hizo roho huko ndani. Hatuchezi, hatutoi jasho mwilini tu, tunatoa jasho hata huko rohoni. Hatuingizi gharama hii simenti, tunaingiza gharama kwenye ufalme wa giza, kwamba kuna mtu mmoja amesifu na nguvu ya Jehova imeshuka. Wako wapi watu wanaonielewa jioni ya leo, wanaosema nitasimama nitamwabudu Jehova hata kama wanijui kwamba naabudu? Ngoja nikutie moyo. Unajua kuna mtu mwingine ukishika mic wanasema hata huyu, hata kama ndo wewe, wewe usiangalie maneno yao, angalia yule unayempelekea sifa zako. Haleluya, haleluya, haleluya. Alafu nyie vijana, ninapoongea mambo ya kusifia mnayajuaga sana sana. Aisee, nyie ni fire, nyie wanangu ni miamba kwenye eneo la sifa. Yaani mtu anakusifia mpaka anakuambia, yaani nikibeba kikombe cha maji huyu hapa. Haleluya. Sasa kwa nini kama una uwezo wa kumsifia mwanadamu kiasi hicho usimsifie huyu Jehova? Kwa sababu mimi nashangaa mtu anasema, yani hapa unaponiona nimekupa moyo wangu, mwili wangu, kila kitu nimekukabidhi wewe. Wewe acha kututapeli. Haleluya, acha kututapeli. Alafu na mwamba alivyojiripua na yeye anatembea kifua mbele anasema kuna mtoto kanipa moyo. Wewe hebu mtazame jirani yako, muulize unajielewa wewe? Muulize tena unajielewa?